الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafuteni kila sababu na kila jambo litakalokulindeni na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na iangalie kila nafsi inatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Katika maneno ambayo inazungumza nafsi hii na matendo ambayo inatenda nafsi hii, iangalie kwa jambo hili nikikutana nalo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni sababu ya kufanikiwa kwangu au kuharibikiwa kwangu. Wattaqullaha, na muzidi kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ana habari ya kila kitu katika matendo mnayoyatenda. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria katika makadirio yake duniani ni lazima wapatikane baadhi ya watu wawe ni waongozi au viongozi wanaongoza watu, na wengine sisi tuwe ni watawaliwa tunayetawaliwa au raia tunaoongozwa. Hii ni nidhamun ilahiyun, ni nidhamu aliyoihukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pahala popote pale ambapo hapana uongozi, hapana mtu mwenye kusimamia mambo ya wengine, iwe ni msikitini, iwe ni katika nyumba, iwe ni mtaani, iwe ni mji, iwe ni mkoa, iwe ni nchi, pahala hapo patakuwa pana mabalaa makubwa na vurugu kubwa katika jamii hiyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehukumu utawala unaweza ukawa ni utawala wa Kiislamu na utawala unaweza ukawa si utawala wa Kiislamu vile vile. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuumbeni na amehukumu na ameamua miongoni mwetu watapatikana wale waumini na utawala wao utakuwa ni utawala wa iman, wa kusimamisha sheria za Allah na kuhukumiana kwa hukumu alizoziweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huo ni utawala unaoridhisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume chake vile vile, wa minkum kafirun, na wako miongoni mwenu watakuwa ni makafiri, na wakitawaliana watatawaliana kwa hukumu zisizokuwa hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote kwa yote, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuhusia sisi ambao itasadifu sisi ndio watawaliwa, ndio raia tunaosimamiwa, letu liwe ni sam'un wa ta'un ala wulati umurina, iwe ni kusikiza na kutii maelekezo yote yanayotolewa na viongozi wetu, iwe ni viongozi wanaotokana na sisi, yani viongozi wanaosimamia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa rasulahu wa ulil amri minkum, Enyi mlioamini, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtiini mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na muwatii wale wenye amri miongoni mwenu nyinyi Waislamu, yani watawala watakaokuwa wanatawala kama alivyokuwa akitawala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhusia kuwatii hata watawala ambao hawatakuwa wanahukumia kwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwenye kuwatii wao kuna maslahi makubwa na kwenye kuwaasi wao kuna madhara makubwa yatakayotokezea katika ulimwengu. Sasa katika kuendea nidhamu hizi za utawala kuna mambo muhimu tunatakiwa tuyafahamu, na mambo haya nitakayoyataja itatuongoza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama, na tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, basi haitodhulumiwa nafsi yoyote ile itakayokwenda mbele ya Allah, haitodhulumiwa chochote kile. Wa in kana mithqala habatin min khardal, hata kama itakuwa tendo lililotendwa ni dogo kiwango cha punje ya khardal, punje ndogo isiyoweza kuonekana kwa jicho la kawaida, mpaka kitumike kifaa kama microscope kuweza kuzoom na kuvuta kuangalia ukubwa wa ile punje uko kiasi gani. Hata kama itakuwa ni punje ndogo kiasi kama hicho, ataina biha, tutaileta kwenye mizani, tutaileta kwenye mahkama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa bina hasibin, na tunatosha sisi kuwa ni mabingwa wa kuhesabu. Hatutoliwacha lolote lile litakalotendwa na walimwengu, iwe ni mtawala anayetenda au anayetawaliwa anayetenda. Allah subhanahu wa ta'ala atayaleta yote katika mahkama yake subhanahu wa ta'ala. Wa min a'dhami ma yuzanu yawm al-qiyama, na katika mambo makubwa yatakayopimwa yakashughulisha kwenye mizani siku ya Kiyama, yule anayepimiwa mambo hayo, ikiwa katika matendo yake yamo haya, atashughulika shughuli moja kubwa sana. Matendo ndugu zangu yanatofautiana uzito wake. Wa min a'dhami ma yuzanu yawm al-qiyama, na katika mambo makubwa makubwa yatakayopimwa katika hiyo mizani ambayo Allah anasema wanadha'u almawazina alqista, tutaweka mizani za uadilifu, hadhulumiwi mtu katika mizani hizo. Katika makubwa yatakayopimwa, ewe ndugu Muislamu, amanatul amni wal amani, ni amana ya kulinda salama na amani ya wale ambao wewe unaishi nao. Usimdhuru Muislamu ukamkosesha amani kwa maneno yako wewe au kwa vitendo vyako wewe. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, hawezi kuingia peponi. Anayesema hivi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi hatoingia peponi man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake hana amani na shari zake, iwe ni shari ya ulimi wake au shari ya mkono wake, isije ikatumika vipindi vya siasa ambavyo tuko navyo tukawafanya majirani zetu hawalali, hawana amani kwa sababu ya vitimbi vya maneno na vitimbi vya vitendo tunavyovifanya sisi. Hawezi mtu kuingia peponi kwa shari anayompatia jirani yake akamkosesha amani. Wallahi, amanatul amni wal aman ni jambo kubwa sana likiwekwa katika mizani, ikiwa wewe ulisababisha kuvuruga amani ya Muislamu hata kwa sekunde 5 kwa maneno yako wewe au kwa vitendo vyako wewe, hilo ni jambo zito likiwekwa katika mizani yako, ndugu yangu Muislamu. Wa salamatul mujtamaat, na usalama wa jamii, usalama wa mitaani vile vile, wa adamu tawri'i al-aminin, na kuto kuwatia hofu Waislamu au wanadamu ambao wanaishi kwa amani katika mitaa yao, wakiabudu alhamdulillah, wanaabudu kwa amani, wakienda kwenye biashara zao alhamdulillah, wanakwenda kwa salama na amani. Uje wewe au yule kwa maneno yake au vitendo vyake isababishike watu wanaogopa kwenda msikitini au misikiti ifungwe kwa sababu kwenye mtaa hakuna amani, au watu wanaogopa mtu kwenda kazini, kwenda dukani kununua dawa, mtoto wake anaumwa, anaogopa kutoka kwenda dukani kwa sababu kuna kikundi cha watu kimechafua amani. Sasa imekuwa huko nje ni tirigi vyogo. Ogopa sana jambo hili likipimwa katika mizani ya yaumul qiyama. Uliwakosesha watu amani wewe. Amani ni jambo kubwa sana. Kam fi zamanina man yufsidu fil ard, ni wangapi wangapi katika zama zetu wanaofanya ufisadi katika ardhi, wayuhaddiduna al-amna, na wanatishia amani za watu. Wengine huketi mitaani humu vichochoroni, huketi na mapanga wakakaba watu. Basi kama kuna mambo ambayo Allah atayapima kwenye mizani zao ni vitendo kama hivi vya kuwanyima watu amani. Mtu ana hiari aswali swala ya alfajiri au swala ya ishai nyumbani kwake kwa sababu anahofia hivi vichochoro havipitiki, hakuna amani. Ni nani huyu ambaye amemnyima Muislamu amani ya kwenda kuswali swala ya isha au salatu alfajiri kwa jamaa, swala ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema athqalu salawati ala almunafiqin, swala nzito zaidi kwa wanafiki ni salatu alfajri wa salatu alishai, walau ya'lamuna ma fihima, na lau watu wangelikuwa wanajua ujira unaopatikana katika swala ya isha na swala ya alfajiri, la atauhuma walau hadwan, wangeziendea swala hizo hata kwa kusota, hata kwa kutambaa. Imeadhiniwa alfajiri, imeadhiniwa kwa isha, na yeye ni mgonjwa, anasota kwa mikono na magoti aende msikitini kwa sababu ya ujira mkubwa anaotarajia kuupata. Hebu niambie wewe, atakayechafua amani mpaka mtu akawa na hiari aukose ujira wa swala kama hizo aswali ndani, huyu mtu ana uzito mkubwa kiasi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yuhaddiduna al-amn, wanatishia amani. Wayukhribuna almujtamaat, wanavunja vunja jamii na mitaa kwa matukio mbalimbali, imma biqaulin au fi'lin, imma kwa maneno yao au kwa vitendo vyao, au bitahridh, au wakati mwingine kwa kuhamasisha vijana, twendeni tukaandamane kwa sababu ya jambo fulani. Pakaandamanwa, pakavunjwa maduka ya watu, zikaibiwa mali za watu. Aliyekusanya mtaji wake ameukusanya kwa tabu, amekopa, amekonda, amekwenda huku na kule, ameingiza mali katika duka lake kwa sababu ya himizo walilohimiza baadhi ya watu, twendeni twendeni tukaandamane mabarabarani. Yakavunjwa maduka ya watu, zikaibiwa mali za watu. Sasa nguvu ya dola iingie mitaani, ianze kutuliza lile vurugu, apigwe anayehusika na asiyehusika. Tahamaki katiwa mtu ulemavu, alikuwa hata hayumo katika gurupu lile. Atahriz, mambo ya kuhimizana haya, twendeni twendeni, we unajiwe mkononi, upande wa pili kuna risasi kule, bado unaambiwa twende tu, na wewe humo unakwenda tu. Wangapi wangapi wanaharibu mitaa na miji ya watu kwa sampuli kama hizo, au bilbaghi waludwan, au kwa kufanya baghi, ndio huo uadui, kukaba, kuwapiga watu kabari kwa mapanga na mengineyo. Wa kullu dhalika mahfudhun inda Allah, na yote hayo yanahifadhiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sayuradu ala almizan, na yote hayo yataletwa kwenye mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bunayya in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi samawat au fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Luqman anamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, weka akili yako sawa sawa, innaha in taku Mithqala habatin, hakika mambo yalivyo, tendo lako hata kama litakuwa ni punje ndogo kiasi gani, min khardalin fatakun fi samawati, punje hiyo iweko mbali huko mbinguni, au fil ardhi, au iweko mbali huko ardhini, yati biha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ataileta katika siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haisaidii mali wala watoto. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah ni mwerevu na ni mwenye habari ya kila kitu. Faman ya'mal mithqala dharratin, yoyote atakayetenda tendo liwe dogo kiasi gani, khairan, kama ni jema, yarahu, ataliona. Waman ya'mal mithqala dharra, na atakayetenda tendo liwe dogo kiasi gani, sharran, likiwa katika hali ya shari, yarahu, ataliona vile vile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la yahillu limuslimin, si halali kwa muislamu, an yurawia musliman, amtishie amani muislamu mwenziwe, akawa muislamu mwenziwe kwa maneno yake anawaambia watoto wake msitoke nje, nimesikia watu wanasema hivi na hivi. Si halali kwa muislamu kutishia amani zilizomo kwenye vifua vya waislamu wenziwe. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kuhusiana na uzito wa tendo la watu kufanya ufisadi katika ardhi, damu za watu zikamwagika, mali za watu zikapotea, heshima za wanawake na watoto zikavunjwa, watu wenye kusababisha ufisadi katika ardhi. Kwa uzito wa jambo hilo, Mwenyezi Mungu anasema innama, hakika si vinginevyo, jazau alladhina yuharibuna Allah wa rasula, malipo ya watu ambao imma wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayasauna fil ardhi fasada, na wanaeneza katika ardhi ufisadi. Kwa maneno yao damu zikamwagika, kwa maneno yao heshima zikavunjika, kwa maneno yao mali za watu zikapotea, kwa maneno yao misikiti ikafungwa. Wayasauna fil ardhi fasadan, wakaeneza katika ardhi ufisadi. Malipo yao wakikamatwa watu hawa hapa duniani kwanza, an yuqtalu, wauawe moja kwa moja, au yusallabu, au wasulubiwe, watundikwe kwenye miti kama nguzo za umeme hivi. Anasulubiwa mtu, anakatwa kwenye nyayo hivi, damu inadondoka tone baada ya tone, pumzi zinamdondoka hivi hivi mpaka damu inakwisha katika mwili wake, roho mbichi inamtoka, na watu wanapita mtaani wanaona huyu ni mshenzi, huyu ni mkabaji, anakaba watu, jazaa yake ni kusulubiwa, amesulubiwa hivi, watu wanapita wanamuona. Si mambo eti ya kusema vificho ficho, atundikwe juu ya mti anaonekana, ili mwingine asije akajaribu kuthubutu kuvuruga amani katika maeneo ya watu. Au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, Allah anasema au ikatwe mikono yao na miguu yao kwa kutofautishwa. Mtu mwenye kuvuruga amani za watu anafanya ufisadi katika ardhi, hukumu yake hiyo. Ndio hapa duniani Mwenyezi Mungu anasema mkimkamata, kata mkono wa kulia, kata mguu wa kushoto. Akitembea mtaani hivi awe ubega moja butu na mguu mmoja butu, watu wakiona tu wanasema hadha jazau mufsidina fil ardhi, hili ndiyo malipo ya wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Mwenyezi Mungu anasema dhalika, nimehukumu hukumu hiyo, lahum khizyun fil hayati dunya, ili niwatie fedheha kuanzia hapa duniani, walahum fil akhirati adhabun adhim, na huko akhera huko watakwenda kupata adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni katika mambo makubwa ambayo watu wanajaribu kuyachezea, wanayafanyia fanyia masahara hivi. Na Mtume kasema sallallahu alayhi wasallama, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama fi ad-dima, jambo la mwanzo watakalohesabiwa watu siku ya Kiyama, ukiachilia ibada ambazo mtu anazifanya baina yake na Mola wake, ibada zote, ya kwanza itakayohesabiwa ni swala. Kama huswali mjomba wewe motoni, usimtizame kwa jicho la kushtuka. Huswali mjomba wewe motoni, imeisha. Usizunguke, usiende kule ukatafuta fatwa, lakini hivi huswali wewe motoni. Kama wewe huswali, la kwanza ni swala. Ndio Mtume kasema hivyo, weka pembeni. Tukija kwenye matendo yanayofanywa na wanadamu duniani, la kwanza litakaloulizwa na Allah ni kuhusiana na damu za watu zilizomwagika. Ole wako wewe uimwage damu ya mtu au uwe wewe ni sababu ya kumwagwa damu ya mtu. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى ثانية فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. ومن أعظم ما يسأل العبد عند الله، na jambo katika mambo makubwa ambayo yusalu anhu al-abdu yawm al-qiyama, atauliziwa mwanadamu siku ya kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, ta'atuhu ala waliyi al-amr, ile utiifu wake kwa kiongozi ambaye ameambiwa yeye ni lazima amtii. Haijalishi kiongozi huyu atakuwa ni katika wale viongozi ambao Allah amesema wa ulil amri minkum, na wale watawala wenye amri miongoni mwenu nyinyi Waislamu wanaohukumu kwa Qur'ani na Sunna. Haijalishi awe huyo au awe ni mtawala asiyehukumu kwa hukumu za Kiislamu, anahukumu kwa hukumu labda za kidemokrasia au mfumo wowote utakaokuwa. Katika mambo ambayo utaulizwa wewe na mimi ni kiasi gani ulijilazimisha kuwa mtiifu ili usiwe sababu ya wewe kuvuruga amani ya kuadhibiwa wengine wasiohusika. Qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man ata'ani, yoyote atakayenitii mimi, faqad ataa Allah, huyo kwa hakika amemtii Allah. Wa man asani, na atakayeniasi mimi, faqad asa Allah, kwa hakika amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ataa al-amira, na yoyote yule atakayemtii kiongozi, faqad ata'ani, huyo amemtii mimi, kwa maana mimi ndiye niliyeamrisha atiiwe kiongozi. Wa man asa al-amira, na yule atakayemuasi kiongozi kwenye amri ambazo hazihusiani na dini, hazihusiani na kumasi Allah, ni amri za kawaida za kidunia, nenda huku, fanye hivi, usifanye hivi, mambo ya kidunia. Kiongozi ndo kasema atakaye muasi kiongozi faqad asani, huyo mtu ameniasi mimi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Qalu ya Rasulullah wa man yaba, masahaba wakasema ewe Mtume, nani mpumbavu huyo atakayekataa kuingia peponi? Qala man ata'ani, akasema atakayenitii mimi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi mimi, faqad aba, huyo amekataa mwenyewe. Wa man asa al-amira, na atakayemuasi kiongozi, Mtume kasema faqad asani, huyo ameniasi mimi. Inna isyana waliyi al-amri al-mashru', hakika kumasi kiongozi ambaye amepitishwa kisheria, laisa faqat mukhalafata siyasiya. Hilo jambo watu wasije wakadhani kwamba tuna mkhalifu kisiasa, chama chake hatukipendi na sijui wafuasi wake hatuwapendi, sijui hivi na vile. Jambo hilo haliko hivyo katika mahakama ya Allah, bal huwa dhanbun adhimun, bali hiyo ni dhambi kubwa sana. Qad yuaddi ila safki dima, huenda ikapelekea kumwagwa damu za watu, wa za'za'ati al-amn, na kuiteteresha amani iliyopo katika miji ya watu, wa tafarruq kalimati almuslimin, na kufarakana neno la Waislamu, ikafikia pahala watu hawazikani kwa sababu ya kuasi chama fulani, kuasi amri za kiongozi ambaye ametofautiana na chama chao. Sasa watu wa chama kile waitakidi wale wa chama kile ambaye rais wao anatoka kwenye chama kile, wale makafiri wale, haifai kuwaswalia, haifai kuwazika, haifai kuswali nao. Tafarruq kalimati muslimin.
Kutofautiana neno la Waislamu. Wa kullu dhalik, na yote hayo, yuradu ala almizani yawm alqiyama, yatawekwa katika mizani siku ya Kiyama. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume anasema isma wa ati', sikiliza amri za kiongozi wako na utii amri za kiongozi wako. Wa in dhuriba dhahruka au ukhidha maluka wa ukhidha maluka, hata kama utapigwa mgongo wako na kuchukuliwa mali yako, sikiliza na utii. La tunazi' man idha qala faal, wamesema wenye kusema katika wenye hikma, usishindane na mtu ambaye akisema kafanya. Utafakari sana msemo huu, la tukhasim wala tunazi' man idha qala faala, usizozane wala usivutane na mtu ambaye akisema ninafanya anafanya kweli, akisema piga pamepigwa kweli, akisema ua pameuliwa kweli. Usishindane na mtu huyu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, isma wa ati', sikiza madhali si katika amri za kumaasi Allah, na utii amri hizo. Wa in dhuriba maluka dhahruka, hata kama utapigwa mgongo wako, tulia. Wa ukhidha maluka, na kuchukuliwa mali yako, tulia. Wala usije ukasema ebo sikubali, ebo sikubali, usiseme, kwa sababu unaweza ukasababisha madhara yakatoka kwako yakaenda kwa watu wengine. Watoto wako baada ya kufariki wewe wakahesabiwa hawa ni watoto wa yule mkorofi, kwa hivyo wakaishi kwa tabu kwa sababu yako wewe. Watoto hawana kosa lolote, toka wadogo wanasoma, wanafuatiliwa, washamaliza kusoma, wanaomba kazi, wapate kazi angalau waendeshe maisha yao. Rekodi inasema hawa ni watoto wa yule, usiwape kazi. Wanateseka kwa ujinga uliofanywa miaka 30 iliyopita ya mzee wao. Hakadha yakunu al-amri ya ibadallah. Wa min a'dhami ma yusalu anhu yawm al-qiyamah. Mwishoni tunamalizia katika mambo makubwa makubwa ambayo yatauliziwa siku ya Kiyama, mas'uliyatu ra'i an ra'iyatihi, ni masala majukumu ya mtawala, kiongozi aliyepewa nafasi ya tawale katika mtaa, katika nyumba, katika nchi, katika mji, pale alipopewa dhamana ya kuongoza watu. Nisikilizeni vizuri, haya maneno ninayoyazungumza si maneno ya masahara, ni maneno mazito. Usigombee nafasi yoyote dhamana ya kuongoza watu katika maeneo kama unajijua wewe si mwadilifu, au unajua chama chako kina sera na kanuni na ilani zitakazokupelekea wewe unadhulumu watu hali ya kuwa unajiona. Usigombee, na ukichaguliwa kataa. Wallahi mambo ni mazito mbele ya Allah. Wataenda motoni hawa viongozi hawa, si kwa madhambi waliotenda wao, hawakuzini wao, lakini zinaa ilikuwa inafanywa kwenye utawala wao, na wao ndio waliokuwa wakiruhusu leseni zitoke za uzinifu. Wanakwenda motoni kwa uzinifu wa mtu mwingine, wanakwenda motoni kwa ulevi wa mtu mwingine, wanakwenda motoni kwa makosa ya watu wengine. Kule kuwa na njaa tu, watu wanalala kwenye majumba na yeye hana habari, na mishahara mikubwa mikubwa wanapewa watu mmoja mmoja, kwa sababu tu kahudhuria kikao kahudhuria, hajachangia lolote, kenda kusinzia. Akitoka kwenye kikao kile anaondoka na posho kubwa mno, ambayo huku kuna mtu angeipata ile posho ya siku moja anaoipata yule kwenye kikao, ungelikuwa ni mtaji wa kulisha watoto na akasomeshea. Utanambiaje huyu anakwenda peponi kirahisi rahisi? Hendi peponi kirahisi rahisi. Usigombee, usigombee, usigombee. Ridhika na ulicho nacho. Dhamana ya watu iheshimu sana. Usiwaone wanafaidi wenye kugombea, waonee huruma. Ndiyo maana mmoja katika as-salaf anasema, lau kanat li da'watun mustajaba laja'altuha liwaliyi amri almuslimin, lau ningelikuwa nina dua moja nimepewa chansi, dua moja nikaambiwa omba dua hiyo, ukiomba itajibiwa hairudi, basi nisingeliomba pepo wala nisingeliomba moto wala nisingeliomba chochote, ningelimwombea dua mtawala anayewatawala watu. Huyu mtu anitilisha huruma. Hawa watu pepo yao ni ndogo mno, hakuna hija wala nini wala nini. Dhamana ya watu Ni kubwa mno. Sikiza Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, ma min ra'in, hakuna kiongozi yoyote, mchungaji yoyote, illa, isipokuwa sayasaluhu Allahu, Allah atamuuliza amma staraahu, kuhusiana na kile alichompa akiongoze, kile alichompa akichunge. Itakuwaje? Itakuwaje sheha anaulizwa kuhusiana na nyumba alizopewa azisimamie katika mtaa wake? Itakuwaje ndugu zangu wa Kiislamu? Sheha. Itakuwaje diwani anaulizwa kuhusu kata yake? Itakuwaje mwakilishi anaulizwa kuhusu raia wa jimbo lake? Itakuwaje rais wa nchi anaulizwa kuhusiana na raia wake? Atakwenda lini peponi huyu? Manake ana maswali ambayo ya madhambi yake yeye mwenyewe hajayamaliza, anaulizwa kuhusu watu wa ulikuwa umelala Ikulu, kuna watu kule majangwani, maporini, kulikuwa kunatendeka hivi na hivi na hivi, na wewe ndiye mtawala uliyechukua dhamana ya kuwasimamia hawa, nieleze leo. Subhanallah. Kuna wanawake wamekwenda kujiuza, si kwa sababu wanapenda, kwa sababu ya hali za maisha zilizo. Hebu toa maelezo mbele ya Allah mpaka kieleweke kwa nini ilikuwaje katika utawala wako. Mambo ni mazito. Mtume ndo kasema ataulizwa kila kiongozi kuhusu alichopewa akisimamie. Sikiliza maneno haya, anaulizwa hivi na Allah subhanahu wa ta'ala, ahafidha dhalika am dhayaa? Allah atamuuliza, ulihifadhi nilichokupa ukisimamie au ulipoteza, ulisimamia unavyotaka wewe? Niambie wewe, tundu ya kiongozi mtawala kwenda peponi ikoje? Yani anaulizwa kuhusu mmoja mmoja, ulimsimamiaje huyu? Ulimsimamiaje na huyu? Ulisimamiaje? Subhanallah. Ndivyo Mtume kasema hivyo, kila kiongozi amche Mungu subhanahu wa ta'ala. Likiwekwa jambo hili la uongozi, hifadhi dhamana ya utawala kwenye mizani, siku hiyo itakuwa ni siku nzito sana. Wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama, tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi kwa chochote. Faman tawalla amra almuslimin, basi yoyote aliyesimamia na kutawala jambo la Waislamu, saghiran kana au kabira, iwe ametawalishwa kwenye jambo dogo kama masheha hawa, kaambiwa wewe simamia nyumba hizi tumtaani hapa, au kabiran, au amepewa jambo kubwa kama kuambiwa wewe ndio rais wa nchi nzima hii. Thumma lam ya'dil fihim, kisha hakufanya uadilifu kwa watu wale, anawadhulumu haki zao kabisa kabisa, wazi wazi kabisa. Watu wananung'unika ndani ya miaka 5 mizima, ndani ya miaka 10 mizima, mtu ananung'unika tu, akitoka kwenye mlango wa mahakama hii kaingia kwenye mlango wa mahakama hii, antafuta haki yake haipati, na kiongozi yupo na anajua. Faqad khana al-amanata, huyu mtu amefanya khiana ya amana. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanat, Allah anakuamrisheni muzitekeleze amana, ila ahliha, kwa wenyewe, asidhulumiwe mtu katika utawala wako wewe unaitawala. Qala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema ma min abdin, hakuna mja yoyote, yastari'ihi Allahu ra'iya, Allah akampa uongozi kuwatawala na kuwasimamia raia, yamutu yauma yamutu, kisha ikafika siku anakufa, wa huwa ghashin liraiyatihi, na hali ya kuwa yeye amewafanyia khiana raia wake. Na inawezekana kuna baadhi ya watawala kule kuingia kwao kwenye madaraka wameingia kwa khiana. Mtume anasema amewafanyia khiana raia wake, illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuingia peponi mtawala huyu. Kama mtawala huyu hendi peponi, anaenda wapi? Na uitwe Alhaji, uitwe Alnani, Alhaji, Alyusuf, Albakari, uitwe vyovyote utakavyoitwa. Ikifikia pahala Mtume anasema yamutu yauma yamutu wa huwa ghashin liraiyatihi, anakufa siku anayokufa amekufa na dhambi ya kuwafanyia khiana raia wake. Wamekwenda watu kwake, mheshimiwa, tumekuja hapa, tuko tayari sisi kukusikiza na kukutii. Hii ni mifano tunayotoa. Hiyo picha unaitengeneza kwenye akili yako sio hiyo.
Yani natoa mifano tu, naeleza tu mambo yalivyo. Yani watu wamekuja kwa mwongozi, kiongozi, tuko tayari kukutii, yaliyopita yamepita, lakini tukubaliane 1, 2, 3, 4, 5, tuko tayari. Akabeba dhamana, inshallah nitatekeleza mambo haya 1, 2, 3, 4, 5, halafu asiyetekeleze, hiyo ni khiana, hiyo ni ghishi hiyo kwa wale ambao Allah amempa wasimamie. Wallahi akifa kiongozi huyu, Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, harrama Allahu alayhi aljanna. Haya ni katika mambo matatu makubwa ambayo nimeona niyataje hapa katika hutuba hii, yakipimwa katika mizani siku ya Kiyama. Yakipimwa katika mizani siku ya Kiyama, kesi yake ni nzito, mtu atakaa muda mrefu katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuvuruga amani katika jamii, mwenye kuasi amri ya mtawala wake, na mtawala mwenye kuwafanyia khiana na akaacha kufanya uadilifu kwa raia wake. Hawa watu kwenye mahakama ya Allah hawaondoki, watakaa muda mrefu sana na masala yao yanakuwa ni mazito sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا، اللهم اجعل هذا بلدا آمنا، اللهم اجعل هذا بلدا آمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.